Mambo vipi, kama ni mara kwanza unaungana nasi basi nakukaribisha bana kwa kusubscribe mkutano on notification ili wa kwanza kupata habari mbalimbali. Tunafahamu kuwa mtu mzima Alikiba King Kiba bwana alikuwa na tour yake kule nchini Marekani, lakini bado mpaka sasa hivi bado hajaweza kufanikiwa kutokana na kuweza kupimwa na kuweza kukutwa na ugonjwa wa corona. By the way, iliwashtua watu wengi sana baada ya mtu mzima Alikiba mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti au kuweza kuandika kitu hicho ambacho ameweza kuthibitisha na kusema kuwa yeye ameweza kupimwa na kuweza kukutwa na ugonjwa wa corona. Sasa watu walikuwa wana mshtuko mkubwa sana baada ya taarifa hii hapa kuweza kusambaa, baada ya taarifa hii hapa kuweza kuitoa mtu mzima Alikiba yeye mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Bana watu walikuwa wana shauku sana kuweza kufahamu hali yake ya kiafya ikoje. Baadhi yetu tunafahamu toka aweze kutoa baadhi ya maneno kuweza kusema kuwa amepimwa ameweza kukutwa na ugonjwa wa corona. Bwana hakuweza kuzungumza au kuweza kupost kitu chochote kingine ambacho kinahusiana na afya yake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wakawa wana hofu, wanauliza, wanataka kufahamu mtu mzima Alikiba anaendeleaje kiafya. Sasa kwa siku ya leo bwana anaweza kusogezea habari mpya kabisa kutoka mtu mzima Alikiba King Kiba mwenyewe. Bwana ameweza kufunguka na kuweza kuongea na kuweza kusema kuwa hali ambayo aliweza kuipitia kipindi ameweza kujikuta na ugonjwa wa corona. Baadhi yao ameweza kufunguka mengi hapa katika video hii hapa ambayo unaiona katika screen yako hapo. Bwana mtu mzima Alikiba ameweza kuzungumza. Lakini bwana kabla kuzungumza bwana mtu mzima Alikiba mwenyewe kaweza kuonyesha na kuweza kusema kuwa bwana afya yake inaridhisha kwa sasa hivi, sio kama siku za nyuma kidogo ilikuwa hali ni tete kinoma noma. Sasa hapa ameweza kutuimbia kidogo, bwana tumeweza kusikia sauti yake kidogo imeweza kurudi katika quality yake. Sasa ameweza kutuimbia kidogo hapa na akaweza kufunguka na kuweza kuzungumza hali ambayo ameweza kuipitia kipindi siku za nyuma hizi hapo, kipindi ameweza kutoa taarifa na kuweza kukaa kimya. Bwana ameweza kufunguka kusema kuwa bwana hali ilikuwa ni si nzuri kwake na alikuwa anajisikia vibaya kinoma noma, lakini this time around bwana tunaweza kuona kuwa yuko vizuri kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi ana drive gari. Bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu kikubwa kama hichi hapo, kwa sababu bwana tulikuwa tunajiuliza sana vipi hali ya mtu mzima Alikiba, lakini this time around tunaweza kuona kuwa hali imeweza kukaa sawa kwa sasa hivi, mpaka ana drive gari kama unavyomuona hapo na kuweza kuzungumza. Bwana ni kitu kikubwa sana, kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa unaweza kuniambia katika upande wa section comment hapo chini kuhusu taarifa hii hapa mtu mzima Alikiba alipoweza kuzungumza hapa, wewe umejisikiaje na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa unaweza kusubscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali na kuachia video hapa uweze kumsikiliza Alikiba kipindi anaimba na alivyoweza kuongea kuhusu ugonjwa wa corona ulivyompata na hali yake ilikuwa iko vipi, na kuachia hapo basi uweze kutazama. Lakini nakukumbusha hakikisha bwana una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali.
Tema aya yanishika ganzi ichumi kutu mwili mzima watetema. Oh baby, baby. Yeah, thanks so much, thank you so much. Imeanza kupona sasa hivi, nimekaa vizuri sana, I'm doing good, ila nilikuwa hoi taaban taaban.